Nimefurahi kuona kwamba safari yetu imefanikiwa na nawashukuru wadau wetu NMB kwa kufanikisha kuwapatia vijana hawa tiketi za ndege. Vijana 10 kwa maana watano wa viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam na watano viongozi wa bodaboda na maafisa wawili wakiongozwa na mkuu wa wilaya. Kubwa ni kwamba ofisi yangu kwa kushirikiana na uongozi wa bodaboda na wamachinga nimeona kwamba kuna umuhimu wa wao kwenda nchini Rwanda wakajifunze namna bora ya kufanya biashara. Wenzetu wamewapanga vizuri wa machinga, wanafanya, kuna maeneo mazuri ambayo wamewapangia machinga, lakini pia na udhibiti wa biashara holela kwa maana ya kuendeleza usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini la pili, bodaboda kule nako wana vituo vyao vizuri, wanajua namna ya kuzingatia sheria za barabarani, kuepusha ajali, wanaelewa kama taa hazijaruhusu hakuna mtu kupita. Kwa hiyo wataenda kujifunza wenzao wanafanya shughuli kule mbalimbali. Kwa hiyo tumeweka ratiba nzuri ya machinga kwetu wa Dar es Salaam kukutana na machinga kule, lakini uongozi wa bodaboda wa huku kukutana na uongozi wa bodaboda wa kule. Niwashukuru sana, nimshukuru meya wa Kigali, nimeongea naye na ubalozi wetu na ubalozi wa Rwanda, wote wamebariki safari hii. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo na yeye mwenyewe ameweza kubariki safari hii. Na sisi tuseme tu kwamba ofisi yangu imeona kwamba ni vizuri wakati mwingine elimu ikatumika. Tukiwaelimisha watu wengi zaidi itatusaidia katika kampeni zetu za kuiweka Dar es Salaam vizuri. Lakini pia hawa watakuwa walimu wazuri kwa wenzao kwa sababu ni viongozi. Lakini lingine ni kwamba ni fursa kwa biashara, kwamba wanakwenda kule, maana vile watakuwa na mahusiano na wafanyabiashara wa wenzao, wa machinga wenzao, na ambao wanakuja wanafunga mizigo hapa, wanapakia kwenye mabasi. Kwa hiyo hawa watakuwa mawakala wazuri. Kwa hiyo sio tu kwenda kujifunza wenzao wanafanyaje biashara, lakini pia wanaenda kutengeneza mahusiano mazuri ya wao kufanya biashara. Maana yake pia machinga kwetu wataitangaza nchi yetu na Dar es Salaam, kwa sababu Kariakoo ndio kitovu za nchi hizi za Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi kuja kufanya biashara katika soko la Kariakoo. Kwa hiyo hawa pia wanaenda kufungua mipaka na fursa za kufanya biashara. Lakini pia tunao wadau wa NMB na wenyewe pia wanaenda wametuma watu wao kuweza kuona kule wenzetu hivi vikundi hivi vya bodaboda, machinga, mabenki ya kule yanafanyaje kufanya nao kazi, ambao na wao watakuja na product nzuri ya kuweza kusaidia. Makundi ni makubwa sana hapa Tanzania, kuona nao benki wanakuja na product gani za kuendelea kuwasaidia kuwawezesha kibiashara haya makundi makubwa mawili.